Dada ambao wanaolewa kwenye familia, yaani kipindi ambacho anakuwa hajaolewa kwenye ile familia, anakuwa anaonyesha wema mkubwa sana kwenye ile familia, yaani anakuwa anaonyesha upendo wa hali ya juu. Yule mwanaume kamkuta ana mtoto, mtoto wake anamkea vizuri, anamwangalia. Mama yake mkwe alikuwa anamjali, anampenda, anamuonyesha thamani, mpaka mama mkwe akavutiwa, akasema kweli mwanangu huyu mwanamke anafaa kuolewa. Lakini sasa alivyopata hiyo ndoa, akaingia hapo ndani, hapo kitimtimu ndo kilipoanza. Mtoto wa mumewe anamnyanyasa, wakati yeye mwenyewe ana mtoto ambaye anaishi naye pale, na mumewe anamsomesha, anamlea na anaishi naye vizuri. Haulizi hata kuhusu swala la baba yake au swala la nani. Mama yake mkwe anaishi naye pale, anamnyanyasa. Mchana anapika maharage, usiku anaenda kumnunulia mumewe nyama robo, anamwekea jikoni. Jamani, huo sio ustaarabu. Iweje mchana mkoo unamlisha maharage, usiku unampikia mumeo nyama robo? Mwanaume akifika yeye leo kitu, maana hajashinda nyumbani. Akifika hapa anajua familia nzima imekula chakula ambacho mimi nachokula. Kama mwanaume anahangaika kwa ajili ya mama yake, kwa ajili ya familia yake, wewe unamlisha maharage wakati ameacha hela ya kula nyumbani.